Ikiwa zimesalia siku chache kuelekea kushuhudia mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika ambao utakutanisha wenyeji klabu ya Simba pamoja na klabu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast mnamo Novemba 25, 2023. Klabu ya Simba siku ya leo wameweza kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Dar City. Na kwenye mchezo huo klabu ya Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Na magoli ya klabu ya Simba siku ya leo yameweza kufungwa na mchezaji Che Malone, mchezaji huyu ambaye ni raia wa Kameruni, pamoja na goli la Moses Phiri ambaye ni mchezaji kutoka Zambia ambaye hapo zamani alikuwa anaichezea klabu ya Zanaco. Pia goli lingine la Simba liweza kufungwa na mchezaji Onana, naye pia ameweza kufunga goli moja. Onana ni mchezaji ambaye pia anatokea nchini Morocco, alitokea kwenye klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda. Goli lingine limeweza kufungwa na mzawa au beki wa kulia wa klabu ya Simba Israel Patrick Mwenda ambaye ameshawahi kupita kwenye vilabu vya KMC pamoja na Alliance Sports Academy kutoka Mwanza, na hivi sasa ndio beki kama na tegemeo ambaye anatengenezwa kuja kuchukua nafasi ya Kapombe, naye pia ameweza kufunga goli hiyo. Na haya ni maandalizi kwa ajili ya kujiweka sawa na makocha Kadena pamoja na Matola kuweza kujua kikosi chao ni kwa namna gani watakaweza kupanga, kwa sababu kwa Simba siku za hivi karibuni waliweza kumtimua kocha wao Robertinho na wamecheza mechi moja. Matola na mwenza Kadena wamesimamia mechi moja ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Namungo, na mechi hiyo iliweza kutamatika kwa Simba kuweza kutoa sare ya goli 1-1, ambayo goli la Simba liliweza kufungwa na Jini, liliweza kufungwa na Baleke, na goli la Namungo lilifungwa na mchezaji Laurent Lusajo. Kwa hiyo ikiwa zimebaki siku 5, hatujajua kama tena ndani ya hizi siku 2 kama klabu ya Simba itaweza kutangaza mechi yote ya kirafiki. Lakini kikosi rasmi ambacho kimeweza kuanza siku ya leo, alikuwepo mchezaji Ali Salimu, Israel Mwenda, Shabalala, Kennedy Malone, Ngoma, Kanuti, Moses Phiri na Onana na Luis Miquissone ni wachezaji ambao waliweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo huu wa kirafiki ambao wameweza kuwafunga Dar City. Na Simba kuwafunga Dar City magoli 4 sio mechi ya kwanza. Ikumbukwe wameshawahi kuwafunga kwenye mchezo wa Azam Sports Federation kwa goli 6 pia. Hata baadhi ya mechi nyingi za kirafiki Simba wamekuwa wakiwatumia Dar City kwa ajili ya kujiweka sawa au kwa ajili ya wachezaji wao kuweza kupasha misuli. Na ni mechi nyingi sana ambazo klabu ya Simba wamekuwa wakitumia Dar City. Sasa hatujajua kama haya maandalizi ambayo wanafanya ya kucheza na Dar City kama yanatosha kuweza kucheza na ASEC Mimosas. Na ASEC Mimosas jana wameweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast, wakaweza kucheza kwa goli 1-0. Wameweza kucheza kwa goli 1-0 dhidi ya wapinzani wao Racing kwenye ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ASEC wanakuja Dar es Salaam wakiwa wameshafungwa goli 1, kwa hatujui ni mbinu gani ambazo watakuja kuzifanya kuweza kufanikisha ushindi. Kwa kikubwa ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.